Happy New Year, my people. This is Kate. I'm back to our discussion table. I'm glad for the gift of life. We are in a new year and we hope and pray it's going to be an year of progression, an year full of breakthroughs in all our activities and in our blended families. Our last episode that we did before the year 2021 ended was an episode about the challenges of a blended family. I discussed some of the challenges that I personally underwent or have been undergoing. Some of the challenges were sibling rivalry. We talked about discipline of the children. And we also talked about financial management in the family. They were just few of the topics or the challenges that I discussed. Fortunately, after the discussion of the challenges, someone reached out who has now become part of this family of ours, and she's undergoing her own kind of challenges in the blended family. I would like her to share her story with us. For her own security, we are changing her name. And for this matter, for this topic, we are going to name her Naomi. Please bear with us, for we support and would like to see the continuity of her family. Join me as we join her for the discussion. Naomi, karibu sana. Happy New Year to you.
Happy New Year.
Tafadhali, feel free, tuambie story yako, tujadiliane, tuone tutasonga hatua gani. Unaweza tuambia, utueleze, tumesema kwa sasa tutatumia jina lako kama Naomi. Pili, unaweza anza kutuambia maybe una umri gani, then utatuambia tu story yako. Anzia tu popote, flow tu nayo venye iko.
Okay, mimi niko 28 sai.
28 years.
28.
Mhm.
Nilikuwa nimeolewa mara ya kwanza nikiwa na 16.
Mhm.
Alafu tukaachana nikiwa na 20, nikazaa kijana mmoja. Tukaachana nikiwa na 20, nikaoleka nikiwa na 25. Ni sahii niko na mtoto mwingine ako na 3 years.
Mhm.
Alafu sasa kwa huyu bwana wa pili ndo nilipata mtoto mwingine ameachwa na mama yake akiwa 2 years.
Mhm.
Wakati niliambiwa ako na mtoto mwingine, nilimchukua kama wangu. Mara ya kwanza aliponiambia ako na mtoto, akanipeleka kwa sister yake, alikuwa ameachwa, alikuwa amechukuliwa na sister ya bwana akae na yeye. Mimi nikamwambia kijana badala yake huko anahitaji kukaa na baba yake juu already baba yake yako, mama ndo amemwacha. Acha akae karibu at least na baba yake, aache kukaa mpweke. Na juu nimekuja afadhali akae na sisi, pia wajuane na huyu wangu. Juu mimi nilienda na wangu.
Mhm.
Ndo tukamwendea, tukakuja na yeye. Tulipokuja na yeye, tukakaa vizuri. Alikuwa mdogo, alikuwa anajiendea hadi choo. Nilikuwa nambeba kwa mgongo. Yaani nilikuwa nimemchukua kama wangu kabisa. Sasa vile tulikaa, familia yake wakaanza kukaa ni kama wanaona kama namchukia maniaje kulienda juu mi mambo zilibadilika tu ghafla. Una
Kule familia ya nani?
ya bwana.
Mhm.
Unaona, nimemwambia bwana aendee mtoto na tukamwendea vizuri. Mama yake akasema, tukiwa tumekaa, mama yake akasema lazima hata huyo mtoto akae hapa. Sasa hapo anajua mimi nimeshasema already aendee, lazima huyo mtoto akae hapo asije ati ndo ajuane pia na huyu. Venye tu nilikuwa nimesema ndivyo pia yeye alisema, iko na shida. Tumekaa ndo maana ndo nilikuwa mgonjwa. Huwa nasumbuliwa na kifua, nafungana kifua.
Kulikuwa Thursday. Ni mama yangu alikuwa amekuja kutoka job, kulikuwa na sikukuu. Akatuma brother yangu mdogo akachukua, akakuja kwangu kuchukua huyu mtoto mkubwa sasa ule wangu. Akaenda na yeye mahali alikuwa anaenda na vijana wengine. Ni kijana mkubwa huyo brother yangu mdogo. Ako 18 saa hii. Wakaenda na yeye. Mama mwingine sasa family, bwana ya mama yangu wa bwana brother yake. Sasa huyo mama, naweza muita pengine mama. Akakuja akauliza bwana aje, "He fulani, yaani huku mnachagua watoto hivyo?" Sasa alipata huyo kijana wangu akienda, mnachagua watoto hivyo? Huyu mbona hakuenda, huyo mwingine ndo ameenda. Huyo bwana akanyamaza, hakushindanilia bwana yangu sasa, akanyamaza. Mimi nikatoka hapo nje, walikuwa wanatoa mahindi, nikakaa hapo nje tukakaa. Baadaye jioni my mom alikuwa arudi job kama kesho. Alikuwa anaenda kazi za, alikuwa anaenda Saudia, alikuwa arudi kesho. Mdosi wake, mama yangu hakuwa na simu. Mdosi wake akanipigia, akaniambia hiyo credit nimeweka kwa simu yako. Sasa already bwana ameshamaliza kazi na akaenda. Akaenda sasa, ndio wanasemaga wapi? Alikuwa ameenda huko nini? Kikuyu. Sasa si ameenda, mimi nikatoka. Nikaambiwa enda umpelekee mami hiyo credit na umpatie simu tuongee naye ndo nimwambie mahali atachukuliwa na driver wangu. Sasa huyo mdosi ako Saudia. Mimi nikasema sasa nitafanya nini? Acha nibebe huyu mtoto twende naye. Juu mtoto huyo mdogo aliachwa na brother zangu. Sasa nilikuwa nimebaki na yeye. Sasa nikabeba, nikitayarisha mtoto, mama ya bwana akakuja. Saa hiyo saa 10. Anataka nimfanyie blow dry. Nikamwambia saa hii sitakufanyia, kwanza nianze nipeleke simu, alafu nitakuja kesho asubuhi kwako ama ukuje. Akaniambia na kwani unaenda na mtoto? Sasa huyu kijana mdogo wake wa kijana akaniambia kwani unaenda na mtoto? Nikamwambia eh, sasa nitamwachia nani na hakuna mtu. Akaniambia he, au utaenda na yeye? Acha niende na yeye kwangu. Nikamwambia mama, kwako ni mbali, naweza enda nirudi usiku. Saa ingine naendaga narudi usiku juu bwanangu saa ingine ananiambiaga kaeni huko nikuje nikiwachukua tu ende home pamoja. Juu unaona tukiwa na mtoto mdogo alikuwa anatukujia. Ako na boda. Sasa si mama akakataa kabisa na akajichagulia hadi leso akabeba mtoto. Ni kama aliforce kubeba mtoto. Nikamwambia haya sawa, lakini je mimi nitachelewa. Sisi tukaenda. Vile unajua sasa communication wanapiga mastori nini, mara anakaa anapiga tena, sijui kama aliassume simu ni ya mama yangu. Tukakaa. Ilipofika saa 1:30 nikapigia bwana nikamuuliza umetoka Kikuyu? Ukuje ukitupitia ama tutafute means zingine tuende home. Akaniambia hapana, msishinde mkienda, mimi nitakuja nikiwapitia. Unaona tumeongea vizuri saa 1:30, tumeongea vizuri na tukielewana. Ilipofika saa 2:30 alinipigia akiwa amelipuka. Uliacha mtoto na mama yangu wa nini? Nilikwambia aje? Nikamwambia aje? Yeye ndo alisema anaenda na yeye. Nimekwambia ngoja nikuje. Hakukuja saa hiyo saa 2. Hakukuja saa 3. Saa 3:30 nikampigia nikashindwa, ai kwani afiki? Nikampigia. Akaniambia ndakora terere. Ndakadia moto wewe. Na akakata simu. Nikampigia saa 4, saa 4:30 akuji. Nikamwambia mama yangu acha niende. Akaniambia hapana, huwezi enda na giza saa hii, pengine anakuja juu anawakujiaga, pengine anakuja. Alafu juu kulikuwa na sikukuu, unajua watu wa kuonja anaweza kuwa amepotezelewa na kuonja. Sisi tukakaa. Kijana alikuja saa 6:30. Akaambia aje na mama yangu, mbona uingii? Akasema hapana. Hakuongelesha mama yangu, aliniongelesha akamwambia hapana. Akaniambia hapana, nikaongea na mama nikamwambia anataka twende. Sasa ndo akaniambia, akaambia na mama yangu acheni mtoto huyu mkubwa, juu mimi nilikuwa na yeye, alikuwa ameenda na brother yangu mbele. Acheni huyo mtoto mkubwa, atakuja kesho asubuhi, saa hii ni usiku. Akasema pandeni kwa pikipiki. Tukapanda sisi tukaenda. Haongei. Tulipofika home, alienda ameniambia tufikishe mtoto home, tukamwacha kwa nyumba, tukiendea ule mwingine saa 6:30, tukiendea ule mwingine mdogo. Na ni distance na ni pikipiki. Tulipofika, kenye kilinishangaza Ni ati mpaka huyo madhe hajalala, huyo mtoto hajalala. Nikashindwa aje, alimchukua na bado hawezi pata place ya kumlalisha tangu saa venye aliona kumekuwa usiku. Juu hata huyu wangu alichukuliwa akiwa amelala. Mimi sikuwa najua kenye kinaendelea. After nimefika, tulipofika kwetu sasa home kwangu, ndo nilijua kumbe kulikuwa na maneno. Juu alianza vita kunichapa akiniambia, "Hey, wewe kama ulikuwa unataka mtoto ungeniambia sijui nini nini, ulikuwa unaacha mtoto, kwani ulikuwa unajua kazi yako sijui nini." Nikamuuliza aje, mama yako ndo ungeniuliza kwanza nini kiliendelea, na nilikuambia mama yako ndo amesema anaenda na yeye. Na mimi si nikamwambia turudi mapema, akaforce. Akaniambia na si ananipigia. Anaweza yani mtoto anipigia kuniambia ati ulimwachia mtoto ukaenda wapi? Mimi nikanyamaza tu. Akaenda kuniinulia mti anigonge nayo kichwa. Mimi nikajificha hivyo. Sijui akanihurumia ama akafikiria nini juu alikuwa ni kama ako mlevi. Hiyo ikaisha. Tukiwa tumekaa tu vile tu tunaendelea kukaa. Mtoto siku moja akachukuliwa na huyo sister yake. Huyo sister yake akamwambia aende akae na yeye. Akakaa na yeye siku, hata ilikuwa ni wiki moja. Mtoto unajua kukuja, alikuja ameniambia aje, "Mom." Nikaitika. Nilikuwa nachagua cereals. Venye mtu anachaguaga unatengeneza cereals ndio upike. Tukiwa na yeye hapo nje tumekaa na yeye anacheza. Akamwambia, "Mom, nikwambie kitu?" Nikamwambia yeye niambie. Ati wewe si mama yangu. Ako 2 years 7 months. Ati wewe si mama yangu. Nikamwambia ati na mbona umeniita mam kama mimi si mama yako? Unaona mimi nilikuwa nampeleka. Akaniambia hapana, mimi niko na mama wawili basi. Nikamwambia kwa nini? Niko na mwingine sasa, akamtaja jina na sasa wewe. Nikamwambia hii utanigawia mmoja, huwezi kuwa nao wote na mimi sina. Akaniambia na ule wa huko kwetu sasa. Nikamwambia hapana, si alinitorokea, mimi nataka unigawie hao wako, hata mimi nikuwe na mmoja. Nikarudi nikafikiria, sasa hiyo tu nikiwa nimekaa hapo nikafikiria, ai, na hiyo maneno ametoa wapi? Hebu nimuulize. Nikamuuliza nani alikuambia tuko na mamu wawili, huyo mwingine anaishigi wapi? Akaniambia place ya huyo mwingine mahali anaishigi, na akaniambia ni nani alimwambia. Kumbe ni yule sister. Hiyo wiki moja ilikuwa ya training. Yule sister ndo alienda akamwambia ati mimi sio mama yake, ako na mama mwingine. Mimi nikikaa siku, the next day wakaenda kuchunga na mtoto wangu. Akaambia huyo mtoto ati yeye si wao. Kumuuliza anasema bado tu ni yule auntie. Issue sasa ilianza hapo.